Tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za jukwaa la KTN. Leo mgeni wetu studioni ni gavana wa kaunti ya Isiolo ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya afya katika baraza la magavana. Na tunajua kwamba kuanzia kesho mtakuwa sasa mkiwapokea wale madaktari kutoka Cuba katika kaunti zenu ili waweze kuwahudumia, na ndiposa tunataka kuelewa watakuwa wakifanya vipi kazi. Gavana, umetueleza kwamba hawa madaktari huwa wanapelekwa katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hivyo hapa nchini Kenya wamekuja kwa muda gani na watakuwa wakifanya kazi zipi katika kaunti?
Wako na kandarasi ya miaka 2 na labda tukifurahia na wao pia wafurahie, labda kutakuwa na uwezekano wa kuongeza. Lakini kazi yao hasa ni matibabu ya wagonjwa, kwa sababu wao ni wako madaktari aina mbili. Kuna wale specialists ambao labda ni surgeons, labda ni heart specialist ama ni physician, pediatrician, wale madaktari special ambao wamehitimu hali ya juu ya elimu yao. Na kuna wale tunaoita family physicians ambao kazi yao hasa ni kufanya kazi katika mahospitali ya mashinani. Na wale ambao ni specialist watakaa katika hospitali kuu, na kila county imeweza kupata at least specialist moja na family physician moja. Wengine wanaweza pata zaidi, lakini minimum ni kwamba family physician moja na specialist moja.
Kwa hivyo kama ni miaka miwili wanakuja kutoa mafunzo kwa madaktari wetu au wanakuja tu kutuonyesha huduma zao bora kisha waondoke, alafu tutakuwa tumefaidika vipi kama taifa?
Ni yote mbili. Miaka 2 huduma si kidogo, lakini pia katika hiyo miaka 2 watakuwa washafundisha wale madaktari wetu ambao wanafanya chini yao, hasa wale specialist, wanaweza wakawacha ule ujuzi wao ili madaktari yetu waendelee kuhudumia Wakenya. Lakini family physicians hasa ni watakuwa kwa yale mahospitali ya mashinani ambao kwa kawaida hawana madaktari. Kwa hivyo kama sub-county hospitals ama hata katika mahali pengine kama kuna upungufu katika health center ambazo zina kazi nyingi, katika health centers ambazo ziko kwa county ambao ziko na watu wengi, basi hawa wanaweza tumwa pale wakahudumia. Lakini uzuri ya hawa specialist pia ni kwamba hawa ingawa wametumwa kwa hiyo county, hawatahudumia hiyo county peke yake, kwa sababu watakuwa na kazi ni kidogo, kwa sababu kama ni specialist ya mifupa na anaweza saidia county jirani pia. Kwa hivyo ingawa ametumwa kwa hiyo county, kutakuwa na mpangilio ya kwamba kama kuna upungufu wa huo ujuzi kwa county jirani, basi anaweza akatengenezewa orodha za masiku ambaye anaweza kuzunguka akafanya kazi hospitali ya makaunti ya jirani. Kwa hivyo huduma yake itakuwa base yake ni pale ametumwa, lakini pia anaweza akasaidia kaunti jirani ama wagonjwa kutumwa kwake kutoka kwa kaunti jirani ili aweze kusaidia na huo ujuzi wake wa specialist.
Na kuna yule labda anatazama akiwa pale mashinani anauliza, kwa sababu sasa hawa ni wataalamu ambao wamekuja katika kaunti, je, ina maana kwamba huduma za afya bei ya kupata huduma za afya itaongezeka? Nikitaka kupata huduma kwa huyo mtaalamu, tuseme kwa mfano.
Hapana kabisa, hawa watalipwa na serikali kuu. Hawataitisha pesa, na kaunti kazi yao ni kuhakikisha malazi wamepewa vizuri, security wamepewa vizuri, na transport ya kutoka mahali pa malazi hadi kwa hospitali wanapata, na pia wanapewa nafasi ya kufanya kazi na kuona wagonjwa. Ni hayo tu. Kwa hivyo hakuna pesa nyingine wataitisha. Na pia kwa sababu Mheshimiwa Rais amebuni hii universal healthcare, tunaelekea kule ambapo tunapunguzia Wanakenya shida ya gharama ya afya. Kwa sababu tukimaliza mambo ya pilot ambaye itachukua kama miezi 6 ama zaidi mwaka moja, baadaye Kenya mzima tuta roll out universal healthcare, ambapo wananchi watapata huduma ambaye itawapunguzia gharama. Kwa saa hii unajua kwamba michango inaendelea, harambee inaendelea huko kwako, huko kwangu, kila pahali.
Kwamba kuna huyu mama ako na kansa, kuna huyu mzee ako na ugonjwa fulani ambaye inahitaji kuchangiwa. Hayo ndio tunataka kupunguza katika hii mpangilio ya universal healthcare. Huduma ya afya kwa wananchi wote kwa bei ambaye ni ya chini kabisa, kama si ya bure. In fact tunataka iwe ya bure, lakini kwa saa hii iko kamati imebuniwa ya kuona ni what is the minimum package. Kwa hivyo haitakuwa ni gharama ya juu. Hawa wanakuja kupea huduma ya bure. Pia hawatakuwa wakifanya biashara. Unajua kwamba madaktari wengi wanakuwa specialist hasa, wanakuwa na hospitali ya serikali wanafanya kule, na pia wako na kliniki yao kwa upande ndani ya town. Hawatafanya namna hiyo, wao watakuwa kazi yao kila siku ni katika huduma katika hospitali ya serikali.
Naam, na unaposema hospitali za umma ama hospitali za serikali, tunajua wale wanaenda kule ni wale wa mashinani. Je, wataweza kuwasiliana vipi nao? Kwa sababu tumeona baadhi ya wale ambao wamekuja kizungu pia ni tatizo. Je, huenda watakuwa wakitembea na watafsiri au wataweza kuwasiliana vipi ili yule mgonjwa apate kueleza kile ambacho kinamwathiri?
Tulipokuwa Cuba tulichunguza na katika kule kuwahoji, muhimu ilikuwa pia waongee Kiingereza, na wengi wao wanaongea Kiingereza, ingawa ni Kiingereza imechanganywa kidogo na Kilatino, lakini kama hawataweza ongea vizuri, lazima watasaidiwa pia katika translation.
Kwa hivyo hilo pia limewekwa katika mpangilio.
Yes.
Naam, na kuna wale ambao naona wengi wananitumia jumbe wanauliza mbona tuta
Sio kwamba madaktari wetu hatutawaajiri, tunaendelea kuwaajiri na tutaendelea kuwaajiri, na upungufu upo hata sasa, hata tukiajiri madaktari wetu wote, kwa sababu kuna hii hesabu ya kiasi gani ya wananchi wanapashwa kuwa na tumikiwa na daktari moja, na hiyo ratio mpaka saa hii sisi hatujafikia katika Kenya. Kwa hivyo bado tutaendelea kuajiri na hata madaktari yetu wa Kenya, na hata saa hii ninavyoongea madaktari 50 ya Wakenya wanapelekwa kwenda kufanyiwa masomo kule Cuba ili warudi wafanye huduma hapa Kenya. Kwa hivyo hii ni mpangilio sio tu ya kuleta madaktari ya Cuba peke yake, hii ni mpangilio ambapo tutatumia ujuzi wao kufunza madaktari wetu na kutuma madaktari wetu huko ili tuendelee kuwa na madaktari wengi zaidi ya kuhudumia hasa katika mahospitali ya mashinani ambapo madaktari wengi hawangependa kutumwa kule.
Naam. Naam, tulikuwa tumeuliza, je, unadhani madaktari kutoka Cuba watasaidia katika kuboresha huduma za afya nchini? Asilimia 59, 59% wanasema ndio, asilimia 41 kufikia sasa wanasema la. Kisiangani KIS anasema ni wachache sana, hawawezi kuleta yale mabadiliko ambayo sisi kama Wakenya tunayatarajia. Na pia jambo lingine tunajua kwamba pesa za umma katika hospitali zimeibwa, hospitali nyingi hazina dawa na hazina vifaa ambavyo vinahitajika kwa wao kutoa hizo huduma. Je, hilo linashughulikiwa vipi?
Ni kweli kwamba kuna changamoto kwa sababu hospitali madawa kuibiwa ama wauguzi hawatoshi, hasa mashinani. Unajua, kama tunge imarisha huduma katika dispensary, health center na pia huduma ya community health work, tukifanya hizi tatu tunaweza kupunguza idadi ya wagonjwa ambao wanahitaji kwenda hospitali kubwa kubwa, kwa sababu magonjwa mengi, asilimia ya 75 ya magonjwa yote yanaweza yakatibiwa hasa kwa kuzuia kutumia community health volunteers, community health workers, alafu pia level 2 ambaye ni dispensaries na level 3 ambaye ni health centers. Tukiimarisha huduma katika hiyo level ambayo inaitwa primary health care, basi tungeweza hudumia asilimia 75 na pia kuzuia hata magonjwa kama hizi non-communicable diseases ambayo inaongezeka kama blood pressure, diabetes, ugonjwa wa sukari yani, na cancer.
Kwa hivyo ni vizuri vile ambavyo umetaja hizi hospitali ambazo zinapatikana mashinani. Kwa hivyo watakuwa wanatumwa hospitali zipi haswa?
Hawa watatumwa kwa hospitali, specialist watatumwa kwa referral hospital, county referral hospital, kwa sababu huku ndio kuna vifaa. Kama ni surgeon lazima awe na theater, lazima awe na vifaa ya kuweza kufanya upasuaji.
Naam.
Lakini family doctors wataenda kwa sub county na wengine kulingana na mahitaji ya county. Kila county itaangalia mahitaji yake kulingana na wale madaktari ya Wakenya ambao wako naye, na huyu ambaye amekuja tutampeleka wapi. Hiyo sasa ni uamuzi wa county kulingana na mahitaji ya county.
Na tukitaja mambo haya na mahitaji ya kaunti, tuseme kwa mfano wewe kama gavana wa kaunti ya Isiolo umeweka mipangilio gani kuona kwamba madaktari hao wakiletwa kesho hawatakuwa wanapitia changamoto za kutoa huduma kwa mwananchi?
Saa hii ninapoongea nyumba yao iko tayari, gari yao ya kuwapeleka kazini iko tayari. Nyumba watakaoishi kwa mwezi wa kwanza itakuwa ni ya kukodesha, kwa sababu tunawatengenezea nyumba ya ofisi, I mean nyumba ya serikali ndani ya compound ya hospitali. Kwa hivyo tu wiki mbili ama mwezi moja watahamia ndani ya nyumba ile ya official, ile nyumba ya serikali ambayo iko ndani ya hospitali.
Na Maxwell Odhiera anasema haoni kwamba watasaidia kwa sababu madaktari wa Kenya hawajachukulia kwa mikono miwili swala hili, huenda wakadharauliwa. Wewe binafsi umeweka mikakati gani kuona kwamba wakija pale watalakiwa vile ambavyo inastahili na wale madaktari wanaohudumu katika kaunti ya Isiolo, na kwamba dawa zitapatikana na vifaa ambavyo vinahitajika vitapatikana?
Walipokuwa katika School of Government wamekaa pamoja na director ya medical services ya county ya Isiolo, wamejuana na washafanya bonding, na akifika tu tunatarajia watafanyiwa mikutano na madaktari na watapangiwa orodha ya kazi vile itakavyopangwa, na sidhani ya kwamba kutakuwa na shida, kwa sababu hii ni huduma kwa wagonjwa na huduma kwa wagonjwa hakupaswi kuwa na mashindano ndani. Yes.
Na mtazamaji, gavana atakuwa akitueleza na mengi zaidi muda usio kwa mrefu. Endelea kututumia kauli zako na maswali yako, tutayaangazia muda usio kwa mrefu, usiende mbali.